Hii ni sehemu ya tano. Sehemu ya nne, kama nakumbuka vizuri, tulisha pale ambapo Bwana John Masamaki alikuwa katika eneo ambalo alikuwa anatakiwa kuuawa, na tayari Bwana George alikuwa na kisu mkononi tayari kabisa kumuondosha roho Bwana Masamaki. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya tano ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mrembo Kipofu, ambayo imetungwa na Edgar Mbogo. Nambari zake ni 0717 924 403. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix, ambaye tunapatikana kwa 0677 062 012. Nikukumbushe sasa kwamba hadi sasa hivi simulizi hii season ya kwanza yote ipo kwenye SMix app. Kama hunayo basi ingia Play Store sasa hivi ipakue application inaitwa SMix app, halafu utaenjoy mwendelezo wa simulizi hii nzuri inaitwa Mrembo Kipofu. Au vipi? Ukweli Inspector Elvis alijikuta akiwa anazidi kumuonea huruma sana huyu msichana kila dakika ambavyo alikuwa anakwenda na kutamani kumsaidia, lakini alikuwa anatamani kwanza ajue historia yake ya maisha asije kumsaidia halafu baadaye akajikuta akiwa anaingia matatizoni. Samahani Tensia, maana nimekuuliza maswali mengi sana na bado nina maswali zaidi mengi. Vipi naweza kukuuliza pia utanipatia majibu? Alizungumza pale Inspector Elvis na Tensia akatabasamu kidogo, na huku alikuwa anageuzia uso wake kwa Inspector Elvis ambaye kila alipokuwa anaona tabasamu la mrembo huyu kipofu alikuwa anajikuta akiwa anatamani kama msichana huyu angekuwa mzima wa macho kusudi amtongoze awe mpenzi wake baada ya yule mpenzi wake kahaba Pamela kuachana naye. Kwa niulize tu kaka polisi, na tena mwezi wanapenda sana kukaa na wewe kusudi muda uende, maana hapa mjini sikujui kabisa sehemu nzuri ya kulala. Ama utanionyesha sehemu nzuri ya kulala? Aliuliza pale Tensia. Hapo Elvis alishika kidogo kicheko ambacho kilikuwa kimetoka kama vile alikuwa anaguna hivi. Kilikuwa ni kicheko kilichojawa na uchungu mwingi ndani yake. Nitauzaje kukuonyesha sehemu ya nje ya kulala? Nikasema ni nzuri, na wakati mimi mwenyewe siwezi kulala hiyo sehemu katika hali ya kawaida. Hapo watu walishika kidogo mara baada ya Elvis kuzungumza vile. Hivi Tensia, ni kwamba ulizaliwa ukiwa huoni ama ni tatizo tu ambalo limekuja ukubwani? Aliuliza vile Elvis huku akiwa anaendelea tu kumtazama msichana huyu ambaye alitabasamu kidogo, tabasamu ambalo lilichanganyikana na uzuri ambao alikuwa nao. Nina miezi minne tu sasa toka nimepata hali hii, alizungumza vile Tensia kwa sauti iliyopoa kidogo. Pole sana. Unaweza kuniambia chanzo kilikuwa ni kitu gani? Aliuliza pale Inspector Elvis kwa sauti ambayo kwa hakika ilikuwa imepoza kuliko sauti ya Tensia ambaye alikuwa amevuta kitu kama makamasi kwa ndani, akionyesha ni kama alikuwa anatoka na machozi hivi. Okay, basi naomba tuyaache hayo. Inaonyesha kwamba inakukumbusha machungu kweli kweli, alizungumza pale Inspector Elvis huku akiwa anachukua tishu mezani na kumfuta mdomoni, ambapo hapo palikuwa na kijipunje cha wali karibu na shavu, kitendo kilichofanya Tensia tabasamu kidogo. Asante, alizungumza pale Tensia kwa sauti ya upole sambamba na lile tabasamu lake ambalo liliambatana na vidimpozi kwenye mashavu yake. Na vipi kuhusu familia yako, yani baba, mama au kaka, dada hivi, wako wapi kwa sasa? Aliuliza vile Elvis kwa sauti ile ile ya upole. Ni kama swali hilo lilimshtua sana Tensia ambaye aliona kwamba maswali haya yanaweza kumletea balaa baadaye kama atakuja kutoa maelezo ambayo yatakuwa yanapishana. Akajifanya kama anatafuta chupa ya maji ya kunywa hivi ambayo yalikuwa ameshanunuliwa tayari na Inspector Elvis. Aliyachukua na kisha kuyafungua. Pengine na swali hilo pia litakuwa linakukumbusha machungu, kwa sababu tuko wote, basi utanisimulia tu hata siku nyingine, alizungumzia vile Inspector Elvis huku akiwa anamshika mkono wa kushoto Tensia uliokuwa na papasa pale mezani kutafuta chupa ya maji. Na hapo ni kama Tensia alishtuka fulani hivi, aliganda na kusubiri kinachofuata. Mara baada ya pale kitendo hicho Elvis aliweza kukiona, lakini alisha kutabasamu tu na kumshikisha Tensia chupa ya maji. Asante, alizungumza vile Tensia kisha akanywa maji na kuiweka chupa ile mezani, na huku Elvis alikuwa anawahi kuipokea na kuiweka yeye. Elvis, kwani wewe umeoa? Aliuliza vile Tensia, na kulikuwa na tabasamu tu, na sio kwamba alikuwa ajui, lakini ilikuwa ni lazima aulize kusudi kumwondoa Elvis katika njia ya maswali, na pili ili Elvis aone kwamba msichana huyu hakuwa anamjua kabisa. Elvis alitabasamu kwa uchungu, maana swali hilo lilimkumbusha msichana Pamela. Sijaoa bado, vipi unataka nikuoe Tensia?
Aliuliza pale Elvis kwa sauti iliyokuwa na sheria kwamba alikuwa anatania hivi na kumfanya Tensia atangulize tabasamu. Mimi nimeuliza tu. Najua hauwezi kabisa kunioa kwa sababu mimi ni kipofu. Lakini ukioa mke wako atakuwa anafurahi sana. Alizungumza pale Tensia kwa sauti tulivu, kwa akiwa anacheka mwenyewe na kuzidi kuwa mzuri zaidi, kiasi cha kumfanya Elvis ashindwe kabisa kukumbuka kwamba msichana huyu hakuwa na uwezo wa kuona kwa jinsi alivyokuwa mzuri. Japo wewe ni kipofu, lakini uzuri wako ni zaidi ya wasichana wengi sana ambao sio vipofu. Alizungumza pale Elvis na watu walicheka kidogo na kuendelea kuzungumza hili na lile, huku Tensia akiwa anaendelea tu kula taratibu. Muda mfupi baadaye Tensia alimaliza kula na Inspector Elvis alimsaidia kunawa na kisha akamsaidia kusimama na kumuongoza kutoka nje ya kile kimgahawa, maana tayari alikuwa ameshalipa gharama ya chakula pamoja na maji. Walifika nje ya mgahawa na kisha kusimama, ni kama Elvis alikuwa anawaza jambo fulani hivi kabla ya kumtazama mrembo kipofu. Tensia, kweli moyo wangu unakuwa ni mgumu sana kukuacha hapa usiku huu. Nadhani hii sio sehemu salama kabisa kwako. Kama utojali basi twende ukapumzika nyumbani kwangu mpaka kesho, alimshauri vile Elvis ambaye alionekana mwenye kujali usalama wa Tensia. Watu wakikuona upo na mimi kipofu nyumbani kwako atakucheka, lakini, alizungumza vile Tensia kwa sauti fulani ya kudeka kama vile alikuwa anakataa hivi. Hataweza kunicheka, lakini watashangaa tu kwa jinsi ulivyo mzuri wewe, alizungumza vile Elvis na wote walicheka kivivu na kisha walianza kutembea kuelekea kwenye kituo cha magari ya kukodi, yani taxi. Kwani wewe kaka polisi unakaa wapi? Aliuliza vile Tensia ambaye alikuwa ameshikwa mkono na Elvis huku akiwa anaongozwa kuelekea kwenye gari. Mimi nakaa tu kwenye nyumba za polisi, alijibu vile Elvis, ambapo sasa walikuwa wanaongea kama vile ni watu waliokuwa wanafahamiana muda mrefu uliopita. Na gari lako umeliacha wapi? Aliuliza vile Tensia na kufanya Elvis acheke kidogo. Lile halikuwa ni gari langu lile. Lilikuwa ni gari la kazini kule, gari la polisi, alizungumza vile Elvis, ikiwa inaonyesha kwamba tayari walikuwa wameshamaliza kazi ya kumwangamiza John Masamaki. Wakina Kachinga walikuwa nje ya lile gari wakiwa wanasubiri taarifa ya Elvis kutoka kwa kina Sada. Mara wakasikia simu ya George ilikuwa inaita, na haraka sana George alitoa simu mfukoni na kutazama mpigaji alikuwa ni nani. Akaona kwamba mpigaji alikuwa ni Sada. Alipokea simu ile akiwa na hamu ya kusikia kilichokuwa kimetokea juu ya Elvis mara baada ya kuamriwa kwamba waendelee tu kumfuatilia. Kumbe basi Dibo pamoja na mwenzake wakiwa na visu mikononi mwao wakiamini kwamba vingefaa kutumika kuondoa uhai wa Inspector Elvis mara baada ya kumvamia. Walimshuhudia kijana huyu mdogo mwenye cheo cha inspekta akiwa anatoka pale mgawani. Alikuwa anaongozana na yule mrembo kipofu aliyekutana naye pale mtini pabu. Walikuwa wanaelekea kwenye maegesho madogo ya magari ya kukodi, yani taxi, huku wakiwa wanazungumza na kucheka kwa pamoja kama vile ni watu waliokuwa wanafahamiana kwa muda mrefu. Ukweli walikuwa wanaombea kwamba wawili hawa wasikodi gari, maana hiyo ingewawia vigumu sana kumnasa Elvis kwa kumfuatilia akiwa kwenye gari. Na kushikilia mbali, Elvis alikuwa ni mpelelezi ambaye alikuwa na uwezo mkubwa sana kutambua mambo. Lakini basi walimuona Inspector Elvis akiwa bado tuna yule mrembo kipofu, na walipofika kwenye yale magari walikodi gari moja na kuondoka nalo kuelekea laini ya polisi. Hakika kitu ambacho asingeweza kabisa kujaribu kwa siku ile ilikuwa ni kumvamia Elvis ndani ya eneo la makazi ya polisi, maana wasingeweza kabisa kuchomoka endapo angebainika kutokana na uwepo wa kituo cha polisi Ulaya katika eneo hilo hilo pia. Kwa hivyo basi mpango wao ukaishia pale, na waliamua tu kurudi mtini pabu kule ambako walikuwa wamemwacha Sada. Pamela yeye alikuwa anatembea taratibu kuelekea nyumbani kwake. Hakuwa na uwezo kabisa hata kukodi pikipiki usiku ule kwa sababu hakuwa na pesa yoyote. Pesa ambayo alikuwa ametumiwa asubuhi na Elvis ile 15,000 yote alikuwa ametumia kujilemba kwa ajili ya kwenda kukutana na mpenzi wake mwingine jioni, ambaye huyu alikuwa anategemea kwamba angempatia pesa nyingi, ambaye alikimbia mara baada ya fumanizi. Njia nzima Pamela alikuwa anatembea kwa majuto juu ya vitu viwili ambavyo alikuwa amevipoteza kwa wakati mmoja. Moja ilikuwa ni kupoteza pesa ambayo angehongwa na yule mwanaume mara baada ya kulala naye kwa usiku wa leo, lakini pili ni kumpoteza mpenzi wake ambaye alikuwa ameshaonyesha nia ya kumuoa kabisa na kuishi naye kama mke. Nitajitahidi sana kumwomba msamaha, kanaweza kunisamehe, alizungumza vile Pamela, ambaye kiukweli licha kwamba alikuwa amezoea kumwendesha kijana huyu polisi apendavyo yeye, akiwa anajivunia kwamba anampenda sana, lakini leo alikuwa amemuona akiwa katika hali ya hasira ambayo hajawahi kabisa kumuona nayo kutokea amemjua. Hata Pamela alipofika nyumbani pia alikaa kwanza kibarazani. Alikuwa anajaribu kujituliza na kuiweka sura yake iwe katika muonekano wa kawaida na sio muonekano wa huzuni kama ambavyo ilikuwa inaonekana.
Elvis alijuaje kama mimi niko pale? Ama kuna mtu atakuwa alimpatia taarifa nini? Alikuwa anawaza pale Pamela ambaye hajawahi kabisa kutegemea kama kuna siku yanaweza kutokea yale ambayo alikuwa amemtokea, na alizidi kuumia zaidi pale ambapo alikuwa anakumbuka alivyokuwa na jinadi kwa wenzake kwamba Elvis sio lolote wala chochote kwake. Hapo ndipo machozi yalipoanza kumdondoka Pamela, maana hata pombe ambayo alikuwa amekunywa jioni ile ilikuwa imeshaondoka yenyewe kichwani mwake na kubakia na harufu tu mdomoni mwake. Kama wenzake akina Chiza, Ngaga, Justin pamoja na RCO Kachinga ambao walikuwa wanapenda kusikia kwamba tayari kuna jambo limeshamtokea Inspector Elvis, na hata George pia alikuwa na hamu ya kujua kweli kweli. Niambie Sada, tayari mmeshamdondosha? Aliuliza George kwa shauku kweli kweli mara baada ya kuweka simu yake sikioni. Bosi yake na Dibo wamesharudi tayari. Wanasema kwamba wameshindwa, yule mtu wameshindwa kumpata kwa sababu alikuwa taxi. Alizungumza pale Sada kwa sauti ya upole iliyokuwa na uoga ndani yake. Hapo likasikika tusi la nguoni kutoka kwa George. Mamae, yanamemwacha kabisa huyo mshenzi mpaka naondoka. Aling'aka vile George huku wenzake wakiwa wanamsikilizia tu, na tayari walikuwa wameshajua kilichokuwa kinaendelea kwamba Elvis walikuwa wameshindwa kabisa kumkamata. Najua ni uzembe wenu tu wenye wapuuzi. Siku nyingine ni kuwapatia kazi mkashindwa kuitekeleza kama leo. Najua mnafahamu kitu gani ambacho kitafuata mara baada ya hapo. Alizungumza vile George kwa sauti ya ukali kisha alikata simu ile kwa hasira. George, hupaswi kabisa kuwa na hasira namna hiyo. Kuna wazo nimelipata hapa. Alizungumza vile RCO Kachinga na kumtuliza George Mango. Wazo gani tena hilo mzee? Aliuliza vile George huku wenzake walikuwa wanatega sikio kumsikiliza mzee Kachinga alikuwa anatoa wazo gani tena. Mnajua Elvis ni mpelelezi mzuri sana yule. Kwa hivyo naona ni vyema tumtumie yeye katika kumsaka na kumtambua huyo muuaji. Alizungumza pale Kachinga kwa sauti ya kujiamini kweli kweli juu ya mpango wake huo. Ni kweli kabisa nimeshawahi kusikia sifa za Elvis, lakini itakuwa vipi endapo atagundua kile ambacho tumekifanya miaka 22 iliyopita? Aliuliza pale Justin kwa namna ya kutia mashaka hivi. Na sio tu kujua mambo ya mwaka 95, lakini pia atagundua mambo mengi ambayo mnafanya sasa hivi, ikiwemo hata hizi biashara zenu haramu ambazo mnafanya, mauaji na wizi wa magari, vyote atajua. Alizungumza pale Kachinga na kuwashangaza kina George, lakini kabla hawajauliza swali lolote Kachinga akawaambia tena, lakini kwa kuwa mimi ndo nitakuwa napokea taarifa zote hizo ambazo atakuwa anapeleleza huko, mara tu tutakapojua kile ambacho tutakuwa tunahitaji kukijua, ndipo tutakapomaliza na yeye Elvis. Tutamaliza na muuaji mwenyewe ambaye atakuwa amempata. Wazo hilo la Kachinga liliungwa mkono na kina George. Ni kweli kabisa Elvis alimpeleka yule msichana kipofu nyumbani kwake, nyumba ambayo iliyopo kwenye makazi ya polisi, yani polisi quarters. Yeye alikuwa anaishi upande wa nyumba za askari Kapela ambazo hizo zilikuwa zimetengwa kidogo na zile za askari waliokuwa na familia. Zilikuwa ni nyumba ambazo ramani pamoja na mfumo wake ilikuwa ni vyumba vyenye chumba kimoja, sebule, jiko pamoja na choo ambacho ndicho hutumika kama bafu. Ndani ya nyumba ile ya inspekta ambaye ni kijana mwenye umri wa miaka 22 aliyekuwa anajiandaa kuoa, mlikuwa na kila kitu ambacho kinapatikana kwenye nyumba ya kijana wa kisasa tena mwenye uwezo wa kipesa kama Elvis. Kulikuwa na vifaa vya sebuleni kama vile makochi ya kisasa, meza ya kioo na ile kubwa ya kulia chakula na viti vyake sita. Lakini pia kulikuwa na seti ya muziki unaostahili kwa burudani ndani ya nyumba pamoja na TV kubwa ambayo hii ilikuwa ni TV flat yenye inchi 32 ambayo vilikuwa juu ya meza nzuri ambayo ilikuwa imetengenezwa kwa vioo na ilikuwa imewekwa miguu ya chuma yenye rangi ya dhahabu. Jikoni pia kulikuwa na kila kitu ambacho kingefaa kwa mwanamke kusema kwamba hapa ni jikoni, kuanzia jiko kubwa la sahani 4 ambalo hili hutumia umeme pamoja na gesi kwa wakati mmoja, na pia kulikuwa na vyombo vya kupikia na vyakula vikavu, lakini pia kulikuwa na vyombo vya kupikia pamoja na vyakula vikavu kwenye kabati kama vile mchele, unga wa ngano pamoja na unga wa mahindi. Pia kulikuwa na sukari, kulikuwa na chumvi na mazagazaga mengi ambayo yote yalikuwa yanahitajika kuwepo katika sehemu ambayo inaitwa jiko. Na huko kwenye friji ndogo lililopo mle jikoni pia kulikuwa na baadhi ya vyakula vibichi ambavyo mara nyingi Elvis wananunua na kuhifadhi nyumbani kama vile nyanya, nyama za ng'ombe, kuku, samaki na vitu vingine vingi tu ambavyo alikuwa anahitaji. Na baada ya kuingia chumbani, Tensia akajikuta akiwa na tabasamu kwa jinsi mle chumbani mlivyokuwa mmependezeshwa na kitanda kikubwa cha 6 kwa 6 ambacho hiki kilikuwa kimetandikwa vizuri kabisa. Kulikuwa na kabati la nguo na viatu, kulikuwa na meza ndogo yenye vitu kibao, hasa mafuta ya kiume.
Vipi, mbona unatabasamu Tensia? Aliuliza vile Elvis kwa mshangao sana, akiwa anashangaa tabasamu la msichana huyu ambaye alikuwa ni kipofu. Nahisi tumeingia chumbani, maana kuna nukia ile perfume ambayo wewe unanukia nayo, alizungumza vile Tensia na kumfanya Elvis acheke kidogo, na kwa alikuwa anachukua taulo na kumpatia Tensia. Nadhani utahitaji kuoga sasa hivi kabla ya kulala, alizungumza vile Elvis huku akiwa anapokea mkoba pamoja na fimbo kutoka kwa Tensia ambaye huyu alikuwa makini sana kumtazama Elvis asije kuchungulia ndani ya mkoba wake wala kuichunguza ile fimbo yake ya kutembelea. Nyumba niongoze bafuni basi, nagusagusa tu ukuta, alizungumza vile Tensia kama vile hakuwa anamtazama kijana huyu ambaye aliweka fimbo sehemu nzuri na ule mkoba wake akautundika kwenye vining'inizo vya nguo vilivyopo kwenye kabati la nguo, na kisha alimshika mkono Tensia na kumuongoza mpaka bafuni, na kwa mara kwa mara alikuwa anamtupia jicho kustaajabu uzuri wa yule msichana, kitu ambacho kilimfanya Tensia aombe kijana huyu asipate na mawazo ya kujaribu kutumia upofu wake kumwingilia kimwili. Mara baada ya Elvis kumwingiza Tensia bafuni na kumwelekeza sehemu ambapo zilikuwa zinapatikana sabuni, maji pamoja na choo, akamtahadharisha kwamba asije akakanyaga sinki la choo kutokana na kumwacha Tensia peke yake. Na mara baada ya kuhakikisha kwamba tayari Elvis alikuwa ameshatoka, Tensia alitoa miwani yake na kisha kuanza kuvua nguo zake zote, na kisha alibaki kama alivyozaliwa kule bafuni. Alafu akatoa vijidude fulani kwenye macho yake mfano wa vikaratasi vya plastiki, na kisha alivisafisha kidogo na kuviweka sehemu na kuanza kuoga. Alitumia dakika kama 15 hivi kule bafuni mpaka Tensia kumaliza kuoga. Akazirudisha zile mboni za bandia machoni mwake na kisha kujifuta maji vizuri na kuvaa gauni lake lile lile, maana hakuwa na nguo ya kubadilisha kabisa muda ule. Na kisha alitoka huko akiwa anapapasa ukutani, na alipofanikiwa kufungua mlango alipapasa tena kuelekea chumbani. Alipoufikia mlango ambao ulikuwa wazi ukiwa na pazia tu ambalo lilikuwa limezuia, akaiita Tensia. "We polisi kijana, upo humu chumbani?" Aliuliza vile Tensia huku akiwa anapapasa papasa lile pazia na kulifunua. "Nipo, kwani una wasiwasi gani? Unaogopa utanichungulia?" Aliuliza vile Elvis kwa utani, ambaye alikuwa amesimama mbele ya meza yake yenye kioo. Alikuwa anakwangua tu kidevu chake ambacho hiki hakikuwa na dalili yoyote ya kuwa na ndevu, na huku alikuwa amevalia bukta peke yake ikionyesha kwamba ndani yake hakukuwa na kitu chochote kile, maana hata kiungo chake cha kiume kilikuwa kinaonekana vizuri jinsi kilivyokuwa kimekaa mle ndani. "Wewe ni tani yetu, nikipona macho nitakuchungulia kweli mimi," alizungumza vile Tensia huku akiwa anapapasa sehemu kilipo kitanda. Alikuwa anajifanya kama alikuwa anatafuta mkoba wake hivi. "Unatafuta nini mrembo wangu?" Aliuliza vile Elvis kwa kutania, ikiwa ni sehemu ya kumfanya mrembo huyu asijisikie unyonge na ugeni wa kupitiliza katika nyumba ile. "Natafuta mkoba wangu, nataka nitoe kanga nikalale sebuleni," alizungumza vile Tensia ambaye kiukweli alikuwa anaona kila kitu mle ndani, lakini alikuwa ni mjanja tu wa kujifanya kwamba alikuwa haoni. "Ukalala sebuleni mgeni wangu? Wakati hiki kitanda ni kikubwa sana, tunaweza kulala wote 6 kwa 6. Wala usio na wasiwasi kabisa. Utalala hapa leo kusudi wote ndoto nzuri sana," alizungumza vile Elvis na wote walicheka. "Ukiogopa basi mimi ndio nitaenda kulala sebuleni," alizungumza vile Elvis huku akiwa anamalizia kukwangua ndevu na kuweka kile kikwangulio kwenye sehemu yake. "Unaonekana ni mstaarabu sana. Mimi sina wasiwasi kabisa na wewe, lakini usije ukanigusa hata kwa bahati mbaya," alizungumza vile Tensia huku akiwa anajipandisha kitandani na lile gauni lake na kisha akajilaza chali upande wa ukutani kabisa mwa kitanda. Na huku alikuwa anajifanya kama alikuwa anatazama kwenye dari tu, na kumbe alikuwa anamtazama vizuri tu Elvis kwa jicho la pembeni. "Ina maana kwamba wewe hujawahi kabisa kulala na mwanaume?" aliuliza vile Elvis huku akiwa anashika bukta yake na kuanza kuishusha kwa mpaka usawa wa mapajani, na alikuwa ameliacha dudu lake wazi kabisa alikuwa linaonekana, na kufanya macho ya Tensia yalione lile dudu ambalo kama angekuwa ameshika mkononi basi lingejaa kabisa mfano wa ndizi kubwa ama mkonga wa tembo. Ha! Alishtuka vile Tensia na kiasi cha Elvis kupandisha haraka bukta yake na kumtazama Tensia kwa mshangao. Alikuwa anadhania kwamba msichana huyu alikuwa ameona alivyokuwa amevua nguo nini, lakini akamwona akiwa ameelekeza tu macho yake juu kwenye dari, na huku bado alikuwa ameendelea tu kuvaa miwani yake ile ile ya jua. "Mbona umeshtuka hivyo vipi?" aliuliza vile Elvis kuficha mshangao wake ambao alikuwa nao. "Sivyo alivyosema kwamba kama mimi nimewahi kulala na mwanaume jamani. Sasa mimi mwanaume nitamtoa wapi?" aliuliza vile Tensia akiwa anajikausha kama vile alikuwa haoni chochote kile. Elvis alitabasamu kidogo na kushusha pumzi ndefu.
Unataka kusema kwamba hujawahi kabisa kuwa na mpenzi mpaka umri huu ambao uko nao? Aliuliza vile Elvis huku akiwa anageuka na kuishusha tena ile bukta yake. Safari alishusha moja kwa moja mpaka chini kabisa na kuitolea miguuni. Mimi sijawahi kabisa kuwa na mwanaume kwa sababu niliona muda wangu ulikuwa bado. Ndio maana hata mmoja kati ya wanaume niliwahi kuwakataa alinipatia upofu wa macho. Alinimwagia tindikali kwa kunikomoa tu kwa sababu nilimkatalia. Alizungumza vile Tensia ambaye alikuwa anatamani Elvis ageuke kusudi amtazame dudu lake. Maana kiukweli licha kwamba alikuwa na umri mkubwa wa miaka 22, lakini ni kweli kabisa kwamba Tensia alikuwa hajawahi kabisa kuliona dudu kama lile, na tena dudu la mtu mzima. Pole sana. Maswali yangu yanakukumbusha machungu sana, alizungumza pale Elvis huku akiwa anachukua taulo hilo hilo ambalo alikuwa ametumia Tensia kule bafuni. Hapo Tensia akaona kwamba atachelewa kuliona dudu la Elvis endapo atajifunika taulo hilo. Pale pale alitoa miwani yake usoni mwake. Samahani, naomba niwekee vizuri hii miwani, alizungumza pale Tensia huku akiwa ananyosha mkono wake upande wa mlangoni akijifanya kwamba hajui Elvis alikuwa upande gani. Bila kujiuliza, Elvis aligeuka na taulo lake likiwa mkononi. Dudu lilikuwa nje kabisa waziwazi. Alipokea miwani kutoka mkononi mwa Tensia ambaye macho yake yalikuwa yameelekea kule kule kwenye dudu la Elvis na kuona vizuri kile ambacho alikuwa anataka kuona. Alikuwa anahitaji kuona dudu la Elvis ambalo hili lilimfanya hisi msisimko fulani hivyo kwenye mwili wake, hasa sehemu za kifuani, yani kwenye matiti yake na sehemu za kiuno mpaka kwenye kinena na mpaka kwenye kitumbua, pia sehemu ya kikunde. Huku Elvis naye alikuwa anatumia wakati ule kutazama tena macho ya msichana huyu ambayo aliona yakiwa amejawa na ukungu tu ambao ulipoteza mboni nyeusi ya macho mazuri ya msichana huyo. Ulijaribu kwenda hospitali kuangalia kama kuna uwezekano wa kuona tena? Aliuliza vile Elvis ambaye alikuwa ameshageuka na kuweka miwani mezani tayari. Nilipomwagiwa tindikali nikapelekwa hospitali. Nilikaa huko hospitali mwezi mzima, lakini walisema kwamba inabidi nipelekwe India nikafanyia operation ya kuondoa ile hali ya ukungu kwenye macho yangu na niwekewe vitu vingine vya bandia kusudi niweze kuona. Alizungumza vile Tensia ambaye sasa alikuwa ameshaelekeza macho yake juu tayari. Okay. Kwa sasa kilichoshindikana nini mpaka ukashindwa kwenda India? Aliuliza pale Elvis huku akiwa anafungua drawer yake na kutoa bastora. Alitazama na kisha kuirudisha tena kwenye drawer. Ni kama alikuwa anahakikisha hivi kama ipo mara baada ya kuisahau muda ule alipokuwa anaondoka nyumbani. Shangazi yangu hakuwa na uwezo wa kugharamia milioni 50 za usafiri, malazi pamoja na matibabu. Alizungumza Valentia kwa sauti tulivu kama kawaida yake huku akiwa anajitabasamulisha mwenyewe. Kwani wazazi wako na ndugu wengine hawakuwa na uwezo wa kuchangia na hizo pesa zikafika? Aliuliza pale Elvis ambaye sasa aligeuka upande ule wa kitanda akiamini kwamba msichana huyu aliyekuwa amelala kitandani hakuwa na uwezo kabisa wa kuona chochote kile. Mimi wazazi wangu walifariki nikiwa mdogo sana. Nimelelewa tu na huyo shangazi yangu ambaye anaishi Litimba Ndiosi. Alizungumza Valentia akiwa anataja kijiji kimoja ambacho kiko kilomita nyingi sana mashariki mwa mji wa Songea. Na sasa hapa mjini unafanya kitu gani? Kama nisema kwamba ulikuwa unaishi na shangazi yako huko Litimba Ndiosi? Aliuliza vile Elvis kwa mshangao kidogo. Nilikuja huku mjini kutafuta pesa kusudi nikatibiwe. Nataka nione tena kama mwanzo. Ukweli jibu la Tensia liliuchoma moyo wa Elvis ambaye alitulia kidogo. Alivuta picha ya mtu ambaye alimwagia tindikali mrembo huyu na adhabu ambayo angekuwa anastahili mtu huyu kwa kitendo hicho ambacho alikuwa amefanya. Na kwa alikuwa anajilaumu sana kwa nini kesi hii hakuipata yeye kuichunguza. Na huyo mtu ambaye alikuwa tindikali alichukuliwa hatua gani? Aliuliza Elvis kwa sauti iliyojaa machungu ya hasira kweli kweli. Walisema tu kwamba ushahidi haujitoshelezi kumtia hatiani kwa sababu nilikuwa na mshuku. Alizungumza Valentia huku akiwa anatabasamu. Lakini mimi naweza kufanya akiri yeye mwenyewe kwamba alifanya kosa. Unaweza kunieleza sehemu ambayo anapatikana? Aliuliza vile Elvis ambaye alikuwa anaendelea tu kumwonyesha Tensia video ya wazi kabisa, kwa sababu muda ule wote Elvis alikuwa uchi wa mnyama mbele yake. Kwa sasa sijui atakuwa wapi, lakini atakuwa amemaliza chuo mwezi uliopita huu, alizungumza Valentia. Hainishinde kumpata mimi, wewe nitajie tu jina lake na chuo ambacho alikuwa anasoma basi. Alizungumza vile Elvis huku akiwa anaweka taulo begani na kuchukua peni na kile kinotibuku chake. Yeye anaitwa Swedi. Ni mwenyeji wa mkoa wa Mwanza huko. Sijui hata wilaya gani anatoka, lakini nilikutana naye chuo cha St. Joseph Mbezi, Dar es Salaam.
Ukweli Elvis hakuweza kabisa kuandika chochote kwenye notebook ile, kwa kuona kwamba ni kweli ulikuwa ni mlolongo mrefu sana juu ya kijana huyo kumpata. Okay, sawa Tensia, basi mimi nakuahidi kwamba utakaa hapa kwangu mpaka siku ambayo nitafanikiwa kupata hiyo pesa na kukuwezesha wewe kwenda India kutibiwa macho yako yaweze kuona tena. Alizungumza vile Elvis kwa sauti fulani ya kutia moyo hivi na kumfanya Tensia tabasamu kidogo. Lakini mbona ni mara moja tu unatoa ahadi ya kunisaidia jambo kubwa kama hili? Ama unataka kuni? Aliuliza vile Tensia kwa sauti ya mshangao na mshtuko kweli kweli. Naomba usinawazia vibaya Tensia. Mapenzi ni jambo la makubaliano kati ya mimi na wewe. Kumbuka kwamba mimi ni afisa wa polisi, siwezi kufanya jambo la kijinga kama hilo. Isitoshe pia huwezi kujua labda baada ya hapo naweza kuwa nani kwangu. Huwezi kujua. Alizungumza pale Elvis na kisha pale watu walicheka. Niamini mimi na ninakuahidi kwamba sawa, mimi naamini na nakuahidi kwamba nikipona nitakuwa tayari kwa lolote utakalohitaji kutoka kwangu, na usichana wangu utakuwa kwa ajili yako wewe. Alizungumza vile Tensia kwa sauti tulivu iliyojaa kila aina ya upendo na shukrani na kumfanya Elvis asisimke na kauli ile ya msichana huyo. Na imani yako na lingine la zaidi zaidi tu ya kumuoa mrembo wangu kipofu. Alizungumza vile Elvis na kisha watu walicheka. Na kwa Elvis alikuwa anatoka mle ndani na kuelekea bafuni, na kwa Tensia alikuwa anamsindikiza tu kwa macho msichana ambaye kiukweli kuja kwake na kukubali kulala pale kwa Elvis ilikuwa ni moja kati ya mipango yake katika kulipiza kisasi cha wabaya wote waliokuwa wamesababisha maisha magumu kwa mama yake na kupoteza ndugu zake wengi akiwemo pia baba yake Bwana Hamisi. Usiku ule Bwana Arasio Kachinga mara baada ya kuagana na wenzake na kila mmoja kutawanyika na kuelekea nyumbani kwake, na yeye pia kuingia nyumbani kwake mtaa wa shule ya msingi Majimaji kwa chini. Bila saa 5:30 usiku hivi alimkuta mke wake akiwa ameshapumzika muda mrefu sana. Alifunguliwa mlango na binti wa kazi aliyekuwa anaangalia tamthilia mpaka muda ule kwenye kituo kimoja cha TV, maana alikuwa anaishi na mke wake, binti wa kazi pamoja na kijana wa kazi aliyepewa jukumu la kuhudumia mifugo aliyekuwa analala mabanda ya uani. Zaidi ya hapo hakukuwa na mtu mwingine ambaye alikuwa anaishi naye, maana hata watoto wake wawili walikuwa wanaishi Dar es Salaam ambako huko walikuwa wameajiriwa katika mashirika mbalimbali. Kimya kimya akiwa na mawazo mengi sana, Arasio Kachinga alifanya shughuli zake kimya kimya, ikiwa ni pamoja na kuingia bafuni kuoga. Akaingia kitandani na kujilaza akiwa anaonekana kwamba kutaka kabisa kumwamsha mke wake ambaye alikuwa amelala. Alionekana kwamba alikuwa ameshapitwa na usingizi muda mrefu sana. Usingizi ulikuwa ni bidhaa adimu sana kwa Arasio Kachinga ambaye alikuwa anawaza juu ya kuibuka kwa mauaji yanayohusiana na ulipaji wa kisasi wa tukio ambalo alilifanya wakina George miaka zaidi ya 20 iliyopita juu ya msichana Neema pamoja na mpenzi wake Hamisi Komba, mafagio lililokuwa limewasababisha yeye Kachinga pamoja na aliyekuwa mkuu wake Bwana Muhando kuingia kwenye dhambi ya kufanya mauaji ya familia nzima. Walikuwa naamini kwamba walikuwa wamemuua Neema mwenyewe ambaye alikuwa ametajwa na marehemu Muhando muda mfupi kabla ya kifo chake, na kitu ambacho kilizidi kumuumiza kichwa na kumnyima usingizi zaidi Bwana Arasio Kachinga ilikuwa na uwezo wa mtu huyu ambaye inasemekana kwamba alikuwa na mwanamke katika kufanya mauaji ambayo yameonekana kuwa ni ya kikatili kweli kweli, na ikionekana wazi kwamba muuaji alikuwa amedhamiria kuwamaliza watu walioshiriki katika tukio hilo kwa namna moja ama jingine, na ambaye zaidi yeye pia Bwana Arasio Kachinga ndiye aliyefanya mahojiano na Neema miaka ile, na jioni kurudi nyumbani kumshawishi abadilishe maelezo. Kwa hivyo Neema kama aliweza kumtambua Muhando, basi hata yeye pia aliweza kumtambua na ataweza kabisa kupona kama ambavyo Muhando hajapona. Ingekuwa ni vyema kama ningepata ulinzi mkubwa sana wa askari wengi wenye silaha za kivita, alikuwa anawaza pale Arasio Kachinga. Lakini ataanzaje kuomba ulinzi? Atatoa sababu gani za kutaka ulinzi? Maana kama akieleza ukweli pengine atakuwa amejitafutia matatizo makubwa mwenyewe na hata hukumiwa kunyongwa kabisa. Kilichobaki hapa ni kupambana tu mpaka nihakikishe muuaji anapatikana na kuna mwingine atakayenisaidia zaidi ya Inspector Elvis. Nimekuwa ni bahati sana hawajamuua usiku wa leo. Aliendelea tu kuwaza Arasio Kachinga huku usingizi ukiwa ni ndoto sana kwake kupata. Wakati huo huo pia mida hiyo ya usiku wa saa 5 lilionekana gari ya Land Rover Defender la polisi lilikuwa na polisi kadhaa wenye silaha wakionyesha wapo doria. Lilikuwa linakatiza kwenye mitaa tulivu sana ya Mahenge B ambayo hii Ilionyesha wakazi wake walikuwa wameshajifungia ndani ya nyumba zao muda mrefu, japo baadhi ya maeneo zilikuwa zinaonekana baadhi ya baa zikiwa na watu wachache ndani yake. Na sasa ilikuwa linatoka upande wa makumbusho ya mashujaa ya vita ya Maji Maji na ilikuwa linaelekea upande wa mtaa wa idara ya maji, mtaa ambao huu ulizidi kuwa na utulivu na ukimya mkubwa kweli kweli, na huku chochoro zilikuwa na giza nene. Lakini mara baada ya gari hilo la doria kupita katika nyumba kadhaa na kuifikia nyumba ya askari mwenzao ambaye huyu alikuwa na cheo cha sergeant, yani Dr. John Masamaki, dokta wa jeshi la polisi kwa miaka mingi, walishangaa kuona kwamba kuna mtu alikuwa amelala kwenye kibaraza cha nyumba hiyo. Kwanza walitaka kupita kwa kudharau, walikuwa nadhania kwamba labda pengine alikuwa na mlevi mmoja aliyejipumzisha mara baada ya kuzidiwa na pombe. Lakini kamanda wa doria hii ambaye alikuwa na askari mwenye cheo cha kopro alikumbuka kwamba mwenye nyumba hii ambaye ni Dr. Masamaki hakuwa ni mlevi wa kupindukia kiasi kile. Simamisha gari, alizungumzia vile yule kopro, na kisha dereva alisimamisha gari, na kisha walitazama pale kwenye kibaraza cha nyumba ya John Masamaki. Waliona kwamba kulikuwa na mtu aliyekuwa amelala kwenye dimbwi la kitu mfano wa maji maji hivi, lakini waliposogelea kwa lengo la kumuondoa mahali pale kwa mkuu wao wa kazi, ndipo alipogundua kwamba mtu yule alikuwa si mwingine bali alikuwa ni mkuu wao wa kazi, yani Bwana Masamaki mwenyewe. Na kile walichozania kwamba ilikuwa ni maji zilikuwa ni damu ambazo hizi zilikuwa zinatoka kwenye shingo yake Dr. John Masamaki. Mungu wangu, ni kitu gani hiki? Alizungumza vile kopro kwa mshtuko mkubwa sana, huku watu walikuwa wametoa macho kwa mshangao. Walikuwa na kudolea ukuta wenye maandishi makubwa yaliyokuwa yameandikwa kwa damu kwamba anastahili kufa. Ilikuwa na maandishi yaliyokuwa yanasomeka vile. Ukweli kila mmoja alitamaki sana na kushikwa na mshangao mkubwa sana, maana walikuwa wameshasikia habari nyingi za mauaji yaliyokuwa yameshaanza kutokea, na yalikuwa yanafanana kabisa na mauaji yale ya Bwana John Masamaki yaliyoambatana na maandishi kama hayo hayo ya kwamba anastahili kufa. Kwa hivyo moja kwa moja alionyesha kwamba muuaji alikuwa ni yule ule mmoja. Kwa hivyo alichokifanya wao muda ule ni kutoa taarifa makao makuu ya polisi waliokuwa wanashughulikia upelelezi wa kesi yao, na hawakugonga mlango katika nyumba ile wala kumwambia mke wake John Masamaki kwamba nje kulikokotwa mwili wa mumewe. Unaweza kuipata simulizi hii yote sasa hivi katika application inaitwa SMX App. Unaweza kuipata Play Store, na kama unayo kwenye simu yako basi ingia sasa hivi utakutana na simulizi hii ya Mrembo Kipofu season ya kwanza, sehemu ya kwanza hadi sehemu ya 15. Ilikuwa imeshatimia saa 6 za usiku tayari kule nyumbani kwa Inspector Elvis. Tayari mrembo Tensia alikuwa anaonekana kwamba alikuwa amelala kwa jinsi alivyokuwa ametulia juu ya kitanda hiki kikubwa cha 6 kwa 6. Aliyethibitisha hilo kwamba Tensia alikuwa amelala alikuwa ni Inspector Elvis mwenyewe, ambaye huyu alikuwa mle chumbani. Safari alikuwa amevalia bukta yake, amekaa kwenye kiti mbele ya meza yake. Alikuwa anapitia baadhi ya mambo kwenye notebook yake ambayo mara zote, yani ile ambayo alikuwa ameandika baadhi ya mambo aliyokuwa ameyaona na kuyasikia kwenye upelelezi wake. Inspector alisoma kuanzia maelezo ya nyumbani kwa Rasio mstaafu Muhando, ambayo haya alikuwa ametoa mlinzi juu ya muonekano wa muuaji ambaye huyu alimuona kama kimvuli cha msichana mwenye umbo matata. Alikuwa amejiziba uso na huku mke wa Muhando akisema kwamba alikuwa amemsikia mumewe akiwa anazungumza na mwanamke huyo, na mwisho alikuwa ametaja jina la Neema, jina ambalo alipotajiwa Rasio Kachinga. Alishtuka sana na kusema kwamba Neema alishakufa miaka mingi iliyopita, na kwa akikutana na maandishi yaliyoashiria kwamba alikuwa anafanya mauaji kwa watu ambao walikuwa wanaamini kwamba alikuwa anastahili kufa. Kwa hivyo ni wazi kabisa kwamba kuna jambo alishawahi kulifanya huko nyuma, na ndio maana alikuwa anastahili adhabu hiyo ya kifo. Inspector Elvis licha kwamba alikuwa anawaza hayo yote, lakini pia alikuwa anawaza juu ya msichana Pamela ambaye alikuwa ametokea kumpenda sana na alikuwa amepanga hata kufunga naye ndoa na kuwa mke wake, lakini leo alikuwa amemfumania akiwa na mwanaume mwingine, na mbaya zaidi ni kile kitendo cha kumpatia amri katika siku zote wakiwa katika mapenzi yao. Hakuna namna zaidi ya kuachana naye tu. Yaani alikuwa ananipeleka peleka tu, tadhani amini mwanamke yeye ndo mwanaume. Yaani kumbe zinga la paka tu. Alizungumza vile Elvis kwa sauti ya chini akiwa anacheka na kumwamsha mrembo kipofu ambaye alikuwa anadhania kwamba alikuwa amelala. Lakini kweli ilikuwa ni tofauti kabisa. Maana Tensia alikuwa bado hajalala muda ule, na alikuwa anamfuatilia kwa ukaribu kabisa kijana huyu ambaye alikuwa amemfahamu kutoka miezi mitatu iliyopita wakati akiwa anatekeleza mpango wake wa kulipiza kisasi kwa watu ambao walishiriki kuiangamiza familia yao, ikiwa ni kumuua baba yake Hamisi, kumbaka mama yake Neema na kuwachoma sindano za sumu na familia wengine, yani mjomba na shangazi yake na Neema, pamoja na dada wa kazi ambaye walimfananisha kwamba alikuwa ni Neema. Kabla hajaanza kazi yake, Tensia Alikuwa ameshafanya uchunguzi wa kina juu ya hali ya ulinzi na usalama katika mkoa wa Ruvuma, hasa katika wilaya ya Songea mjini, na ndipo alipogundua kwamba kuna mtu mmoja tu ambaye huyu anaweza kuwa kikwazo kwake katika kukamilisha kazi yake, na ni huyu Inspector Elvis Eric ambaye katika rekodi zake alikuwa anaonyesha kwamba ameshawahi kufanya kazi nyingi sana za kipelelezi, na katika kazi hizo zote hakuna kazi hata moja ambayo alishawahi kushindwa. Na katika uchunguzi wake Tensia alisha kujua kwamba kijana huyo mtanashati wa muda wote kwamba alikuwa na umri wa miaka 22, lakini pia alikuwa na uwezo mkubwa sana kwenye sanaa ya mapigano ya shotgun. Alikuwa na miliki mkanda mweusi yani black belt katika dani mbili, tofauti na yeye ambaye ni mpiganaji katika taaluma ya taekwondo na kuwa katika ufaulu mzuri katika mapigano ya mtaani yani street fighter, na kuwa alikuwa na mafunzo ya hali ya juu sana ya mapigano ya giza dark fighter, ambayo haya yana asili ya visiwa vya Okinawa huko Japani, yakifahamika kama ninja na kutumika kwa wauaji wa siri, hasa wale wa kukodoa na magenge makubwa sana ya kihalifu duniani. Kwa hivyo kwa kutambua hilo, Tensia akajua kabisa kwamba Inspector Elvis ndiye kikwazo kikubwa sana katika kazi yake ya kulipiza kisasi, na sio kwa sababu angeweza kumdhibiti katika mapigano, lakini angeweza kugundua mapema kwamba yeye ni nani, na pia angegundua mapema kwamba Neema ni mama yake na bado yuko hai na kuleta hatari kubwa sana kwa usalama wa mamake huyu ambaye alikuwa amemtahadharisha sana kuhusu jambo hilo. Na ndio maana aliamua kutumia ujanja ule wa kujifanya kwamba alikuwa ni kipofu masikini na akajileta karibu na Inspector Elvis ambaye huyu alikuwa anaamini kwamba alishakuweza kumdhibiti asiweze kumjua na kumvurugia mipango yake, lakini pia ataweza kujua ni wapi anapofikia katika uchunguzi wake na kumtangulia katika mipango yake ya kumpata muuaji. Yani Tensia alijua kabisa kwamba kesi hiyo atapewa Elvis kusudi achunguze. Kwa hivyo kuwa karibu naye atakuwa anamsimulia amefikia wapi katika kesi hiyo. Kwa hivyo Tensia kubadilisha mipango ama kuendelea na mipango ile ile. Wakati hayo yakiwa yanaendelea, ndipo sasa ulisikika mlio wa simu ya Inspector Elvis ambaye huyu aliichukua na kuitazama kwa haraka sana. Mpigaji alikuwa ni nani? Alikuta ilikuwa ni namba ngeni na mpigia. Inspector Elvis hakuwa na desturi ya kudharau simu. Kwa hivyo alipokea simu ile mara moja na kuiweka sikioni. Halo, ni Inspector Elvis hapa, nazungumza nani mwenzangu? Alizungumza vile Elvis mara baada ya kuiweka simu ile sikioni. Hii ni simu kutoka makao makuu ya polisi mkoa wa chumba cha askari wa zamu. Kuna taarifa ya mauaji mtaa wa Mahenge B, nyumba ya idara ya maji, nyumbani kwa Sergeant John Masamaki. Kwa hivyo gari liko njiani linakufuata pamoja na askari wa msaada. Taarifa hiyo ilimsisimua sana Inspector Elvis. Unasema kwamba Masamaki amekufa? Aliuliza pale Inspector Elvis kwa mshangao kweli kweli, na kwa alikuwa anakumbuka kwamba alikuwa amepanga kumhoji Sergeant huyu ambaye alikuwa anaonyesha wazi kwamba alikuwa anafahamu kilichokuwa kinaendelea juu ya mauaji ya watu wawili. Ndio afande, amekuta ameuawa akiwa nyumbani kwake. Ina maana askari wa doria wameshindwa kabisa kukagua eneo la tukio na kutoa ripoti? Aliuliza pale Inspector Elvis ambaye kutoka asubuhi kumekucha alikuwa hajapumzika hata kidogo. Afande, tukio hili linaonekana kufanana na matukio mawili ya mauaji ambayo unayachunguza wewe mwenyewe. Ilisikika sauti ile kwenye simu ikiwa najibu vile. Una maana kwamba muuaji wa Muhando pamoja na Sefu ndiye aliyemuua Masamaki pia? Aliuliza vile kwa mshtuko sana Inspector Elvis Eric. Ndio afande, kwa sababu wamekuta pia maandishi kama yale yale ambayo waliyakuta kwenye eneo la matukio yale ya kwanza. Hapo Inspector Elvis akajikuta akiwa amechoka mwenyewe. Kumekucha sasa, alizungumza vile huku simu ikiwa imeshakatwa tayari. Dakika 5 zilikuwa ni nyingi sana kwa Inspector Elvis kuwa ameshavaa nguo zake za kazi za rangi ya kaki, buti jeusi miguuni mwake, na kichwani alikuwa amevalia kofia ya cape ilikuwa na rangi sawa na nguo ambazo alikuwa amevaa. Alichukua bastola yake na kisha kuikagua kama ina risasi, na kisha aliipachika kwenye kipochi chake ambacho kilikuwa kinaning'inia kiunoni. Wakati ule tayari mungurumo wa gari ulikuwa unasikika nje ya nyumba yake. Akamtazama Tensia aliyekuwa bado tu amelala pale kitandani kama vile alikuwa anataka kumuongelesha jambo fulani hivi ambalo alisitisha tu mara baada ya kuona kwamba atakuwa anamsumbua tu msichana huyu. Aliichukua ile notebook yake pamoja na kalamu ya wino na kisha alizima tana kutoka nje sambamba na mlio wa honi ya gari nje ya nyumba ulikuwa unasikika. Sekunde chache tu mbele ukasikika mlango wa nje ya nyumba ile ukiwa unafunguliwa na Inspector Elvis alikuwa anatoka. Zikasikika sauti za watu wakiwa wanasalimiana na Inspector Elvis sambamba na sauti za mlango wa gari kufungwa na kisha gari likaanza kuondoka. Zilipita dakika 3 za ukimya. Mlio wa gari ulisikika kwa mbali kuonekana kwamba gari ilikuwa imeshapotelea katika maeneo yale. Ndipo hapo tunapogundua kwamba kumbe mrembo Tensia hakuwa amelala.
Kwa sababu aliamka mara moja na kunyanyuka kutoka pale kitandani. Alisimama katikati ya chumba kile kipana ambacho Elvis alikuwa analala. Tayari wameshaanza kumpunguza mwenzawe, alijisemea vile Tensia ambaye alitoka nje ya chumba kile na kuelekea moja kwa moja sebuleni kwenye friji. Alifungua na kisha alikutana na chupa kadhaa za pombe aina ya waini na chupa za maji. Akachukua moja kati ya chupa za maji ambazo zilikuwa ndani humo, akaifungua na kisha kuinywa, na kisha akarudi chumbani na kufungua mkoba wake, maana hakuwa na wasiwasi kabisa juu ya mauaji hayo ambayo yalikuwa yametokea, kwa sababu kutoka mchana alikuwa amejua kwamba lazima kuna mauaji yatatokea. Maana aliwasikia wakina Kachinga wakiwa wanapanga kuwaziba midomo yake na Inspector Elvis pamoja na Dr. Masamaki. Tensia alipekenywa mkoba wake mpaka alipoigusa zipu ya siri. Pembeni ya mkoba ule kwa ndani alifungua na kisha kutoa kitu mfano wa kalamu tatu za wino. Moja akaiweka juu ya kabati usawa wa dirisha, kifuniko kilielekea upande wa dirisha kuchungulia nje kupitia dirishani, na kisha alienda sebuleni na kufanya vile vile. Safari alitumia friji ambayo hii ilikuwa usawa wa dirisha la mbele, na ile kalamu ya tatu aliyoweka jikoni nayo ilikuwa inachungulia dirishani vile vile upande wa kushoto mwa nyumba ile. Na kisha karudi kwenye mkoba wake na kupekenywa tena. Safari alitoa saa nyeusi ya plastiki ambayo hii ukitazama kwa haraka ungesema kwamba ilikuwa ni saa ya kawaida tu, lakini alipoibonyeza pembeni na kujonga kitufe ambacho alikuwa amebonyeza, ile saa ilifunguka na kuonekana kwamba kilikuwa ni kioo kingine kabisa ambacho hiki mwanzo akikuonyesha kabisa kwamba kilikuwa kinaweza kuwa vile, lakini alipoibofya bofya ikawaka na kuanza kuonyesha picha ya video ya nje kule kwenye nyumba. Alibofya tena ukaonekana upande mwingine, na hata alipobofya ukaonekana upande wa tatu wa ile nyumba. Akaizima na kisha kuirudisha tena kwenye mkoba, na hapo ndipo tunagundua kwamba kumbe hii sio saa ya kawaida, bali ilikuwa ni smartphone, na zile kalamu ambazo alikuwa anategesha karibia na madirisha zilikuwa sio kalamu kama ambavyo zilikuwa zinaonekana, bali zilikuwa ni kamera. Alipomaliza hayo, Tensia akarudi kitandani na kujilaza akiwa anatafakari mwenendo wa kazi yake na jinsi atakavyowakabili watu watano waliobakia katika orodha yake ya watu watano ambao walikuwa wanatakiwa kuuawa, na kwa alikuwa anaingiwa na kumbukumbu ya tukio la Inspector Elvis kuvua nguo zake zote mbele yake, na kwa alikuwa anadhania kwamba yeye alikuwa haoni. Hapo Tensia akajikuta akiwa anashika tu peke yake. Taarifa ya kifo cha Dr. John Masamaki iliwastua sana staff officer pamoja na RPC, hasa walipoambiwa kwamba ilikuwa inahusiana na kifo cha Muhando pamoja na kijana tajiri Sefu Mtumbuka. Hakika usiku ule hawakuweza kabisa kupata usingizi. Walikuwa wanasubiri taarifa kutoka kwa mkuu wa upelelezi, yani Bwana Kachinga. Walikuwa wanaamini kwamba tayari mpelelezi aliyekuwa amepewa kazi ile, yani Inspector Elvis, alikuwa ameshaenda kwenye tukio tayari kwa ajili ya kuandika ripoti. Ni kweli kabisa Inspector Elvis alikuwa ameshafika eneo la tukio na alianza kuchunguza eneo lile pamoja na mwili wa marehemu aliyemkuta na vitu vyake muhimu kama vile vitambulisho vya kazi, simu yake ya mkononi, na alichogundua ni kwamba marehemu Masamaki alikuwa amekufa kwa kuchinjwa, lakini ni wazi kwamba hakuwa amechinjiwa pale, maana kulionekana dalili ya michirizi ya damu ikitokea kwenye barabara ile ya mtaa, na alipoifuatilia zaidi aligundua kwamba marehemu aliletwa na gari, maana damu zilikomea kwenye sehemu ambayo ilikuwa na nyayo za matairi ya gari. Na kingine, wingi wa damu uliokuwepo pale chini ulikuwa ni mdogo sana, tofauti na damu ambazo zilikuwa zimekutwa katika miili mingine ya Muhando pamoja na Sefu Mtumbuka. Wakipakiseni mwili kwenye gari na kisha mpelekeni kwenye hospitali ya mkoa. Imenihitaji kuzungumza na mke wa Masamaki, alizungumza vile Inspector Elvis ambaye pia aliendesha uchunguzi kimya kimya. Dakika chache zilitumika kuondoa mwili wa Dr. Masamaki katika eneo lile, na kisha Inspector Elvis aligonga hodi kwenye mlango wa nyumba ile ya Dr. Masamaki. Haikuchukua muda mrefu kwa mke wa Masamaki kuamka na kufungua mlango. Shikamoo shemeji, alisalimia vile Dr. Elvis huku akiwa anajaribu kuusoma uso wa mke wa Dr. Masamaki ambaye alikuwa anaonekana ni wazi kabisa alikuwa ametoka kwenye wenge la usingizi. Marhaba shemeji, mbona usiku jamani, kuna usalama kweli? Aliuliza vile mke wa Masamaki akimuita Elvis shemeji, japo ilikuwa nafaa kabisa kumuita Elvis kwamba ni mtoto wake, na huo ni utaratibu ambao wake wengi wa askari walishajiwekea kwamba walikuwa wanaita mashemeji wafanya kazi ambao walikuwa wanafanya kazi na waume zao. Usiwe na wasiwasi kabisa shemeji, nilikuwa namuulizia tu mzee Masamaki, sijui nimemkuta. Aliuliza pale Inspector Elvis swali ambalo kwa haraka haraka ungeshindwa kabisa kuelewa alikuwa na maana gani, maana Elvis alikuwa anafahamu kabisa kilichomkuta Masamaki na alikuwa ametoka kuchunguza mwili wake muda mchache uliopita. Sasa kuuliza swali kama hilo kwa mke wa Masamaki, sote hatujui hata alikuwa na maana gani. Aliondoka jioni hii kwenye saa moja moja hivi, Na bado hajarudi mpaka sasa hivi, alijibu vile mke wa Masamaki, na kisha Elvis akaongeza swali zaidi. Alivyoondoka alikwambia anaenda wapi? Aliuliza vile Elvis ambaye kichwani alikuwa amelenga kupata jambo fulani kwa mke wa marehemu. Hakusema anaenda wapi, lakini nilimsikia tu anaongea na simu akiwa chumbani, ni kama kuna mtu alikuwa anamuita sehemu hivi, alijibu vile mke wa Masamaki. Hakumuuliza kabisa mzee anaenda wapi? Aliuliza vile Inspector Elvis huku akiwa anashika kidogo, na alikuwa anamaanisha kwamba swali hili lilikuwa la utani hivi, na mke wa Masamaki hakujua kabisa kwamba Elvis hakuwa katika utani kama ule ambao alikuwa anauona. Mtu mwenyewe amerudi tu kazini mapema, amejifungia kimya kimya chumbani kwake mpaka alipopigiwa simu. Hivi kwani hujajaribu kumpigia simu labda tumuulize, ama huna nambari yake nikupatie? Alizungumza vile mke wa Masamaki huku akiwa anataka kuingia ndani akachukua simu yake. Lakini Elvis ambaye alikuwa anajua kabisa kwamba simu ya Masamaki ipo kwenye gari akamwahi shemeji yake kumzuia asiende kuchukua simu yake. Nisikusumbue kabisa shemeji, labda ungenipatia nambari yako ili kusudi nikimkosa basi nitakuachia maagizo yake wewe, alizungumza vile Elvis huku akiwa anatoa simu yake mfukoni. Sawa basi iandike, alizungumza vile mke wa Masamaki na kuanza kutaja nambari zake za simu, na kwa Elvis alikuwa anaziandika kwenye simu yake. Dakika 5 tu baadaye tayari Elvis pamoja na askari wake walikuwa njiani wanaelekea mjini. Walikuwa wameshaagana na mke wa Masamaki ambaye hakuwa amegundua lolote lile, hakuweza kuona hata damu zilizokuwa zimejitapakaa pale kibarazani nje ya nyumba yake. Ndani ya gari, inspekta alikuwa anaendelea tu na kazi ya uchunguzi akiwa anafuata maelezo ya mke wa Masamaki kwamba alikuwa amepigiwa simu mida ya jioni na alikuwa anaonekana kwamba alikuwa anaitwa na mtu fulani. Kwa hivyo kwa kuzingatia maelezo hayo, Inspekta Elvis alifungua simu ya Dr. Masamaki na akaelekea moja kwa moja kwenye sehemu ya kupiga simu. Alipekua kipengele cha simu ambazo zilikuwa zimeingia. Lengo lake lilikuwa ni kuangalia simu za kuanzia saa 12 mpaka saa 2 usiku hivi. Lakini basi ile kubofya tu, Inspekta Elvis alikutana na jina la RCO Kachinga kwamba ndio simu pekee ambayo hii ilikuwa imepigwa na kupokelewa mida hiyo ya saa 1 hivi za usiku. Na hata alipojaribu kuangalia mito iliyopita pia bado aliona kwamba Sergeant Masamaki alikuwa amepigiwa simu ya kwanza mida ya saa 12 asubuhi, na aliyekuwa anampigia alikuwa ni huyo huyo RCO Kachinga. Na kwa haraka haraka Inspector Elvis aligundua kwamba simu hiyo ya saa 12 asubuhi ambayo RCO Kachinga alimpigia Dr. Masamaki ilikuwa ni simu ya kumpatia taarifa kwamba aende kwa Muhando kama ambavyo alikuwa amepigiwa yeye mida hiyo hiyo, na ni huyo huyo RCO Kachinga ndo aliyekuwa amempigia. Ripoti zote utaleta kwangu kabla ya kumpatia mtu yoyote ule. Inspector Elvis alikumbuka maneno hayo ya RCO Kachinga aliyokuwa amezungumza kwa msisitizo kweli kweli. Kwa hivyo maana kwamba RCO Kachinga ndio aliyemuita Masamaki, na muda huo huo ndio akaniita na mimi pia. Alikuwa anawaza vile Inspector Elvis huku akiwa anashindwa kabisa hata kumuuliza dereva wa gari hilo ambaye huyu alikuwa naye mbele katika siti za mbele za gari hiyo. Kwa hivyo ina maana kwamba RCO alikuwa na Masamaki kwenye hicho kikao alichoniambia, ama ni alishindwa kuonana naye kama alivyoshindwa kuonana na mimi pia. Alikuwa anaendelea kuwaza vile Inspector Elvis ambaye alivuta kumbukumbu ya muonekano wa RCO Kachinga mara baada ya kusikia kwamba marehemu Muhando katika maongezi yake na muuaji alikuwa ametaja jina la Neema, na alikuwa ameshtuka kama ambavyo alikuwa ameshtuka Dr. John Masamaki vile vile, ambaye huyu alibadilika ghafla na kuwa mnyonge kiasi cha kumweleza mke wake kwamba alikuwa anajisikia homa. Hapa sasa ina maana kwamba Masamaki ameuawa katika mpango huu wa muuaji wa kike, akiwa ni moja kati ya watu ambao wanahitajika kuuawa, na RCO analifahamu hilo, maana kuwasiliana naye tena mara baada ya kuwasiliana naye hiyo saa moja. Ukweli alikuwa na maswali mengi sana ambayo alikuwa anakosa majibu sahihi, japo swali la mwisho lingekuwa na ukweli kama angempata mhusika. Ama kuna mtu atakuwa amejua kwamba nilipanga kumhoji Masamaki nini, ndio ameamua kumuua kusudi kuondoa ushahidi. Japo alikuwa anakosa kabisa majibu, lakini alipanga kutafuta jibu, kwa sababu ni kawaida yake kutafuta majibu ya maswali magumu ambayo yalikuwepo mbele yake. Na nipeleke laini ya polisi, alizungumza vile Inspector Elvis, na kisha alichukua simu yake na kuandika ile namba ambayo alikuwa amempigia Masamaki mara ya mwisho, ambapo alikuwa amejiridhisha kabisa kwamba ile ilikuwa ni namba ya RCO Kachinga, kwa sababu hata kwake alipoiandika pia likatokea jina la RCO Kachinga, na kisha aliipiga simu ile. Kati ya watu waliokuwa wanatamani sana kupata ripoti ya tukio la mauaji ya Masamaki alikuwa ni RCO Kachinga, ambaye huyu Mara baada ya kusikia kwamba kuna tukio hilo ambalo alishalijua kabisa kabla hata halijatokea, alikuwa anatamani sana kusikia ripoti ya Inspector Elvis ambayo alijua fika kwamba lazima atakuwa ameelekeza hisia zake kwa muuaji mwingine tena, ambao wao kama wao walikuwa wamefanya baadhi ya mambo ambayo walikuwa naamini kwamba yatampoteza Elvis na kuzidi kumshuku muuaji ambaye wao walikuwa naamini kwamba alikuwa amekodiwa na Neema, ambaye sasa walikuwa wanatambua kwamba kumbe Neema alikuwa ni mzima. Na wakati anawaza vile RCO Kachinga akasikia simu yake ilikuwa inaita. Alichukua kutoka mezani na kisha kuitazama kujua mpigaji alikuwa ni nani. Aligundua kwamba mpigaji alikuwa ni Inspector Elvis. Ndivyo ambavyo ilikuwa inaonyesha kwenye kioo cha simu yake. Akainuka pale kitandani na kutoka nayo nje ya chumba. Alikuwa amemwacha mke wake pale pale kitandani akiwa amelala. Na alipofika sebuleni, Kachinga akaipokea simu ile ambayo kiukweli alikuwa anaisubiri kwa hamu kweli kweli. Halo Inspector, vipi, mbona usiku usiku? Aliuliza pale RCO Kachinga akiwa anajifanya kwamba hajui chochote ambacho kilikuwa kimetokea. Afande, kuna tukio la mauaji limetokea Mahenge B, mtaa wa idara ya maji, na katika tukio hilo imebainika kwamba Sergeant John Masamaki ameuawa kwa kuchinjwa na mshukiwa ni muuaji ule ule ambaye amemuua Muhando pamoja na Sefu Mtumbuka. Alizungumza pale Inspector Elvis, na hapo RCO Kachinga alitabasamu kidogo, na alikuwa anaona kabisa kumbe alikuwa amefanikiwa kuua ndege wawili kwa jiwe moja, akiwa na maana kwamba licha ya kwamba alikuwa amefanikiwa kumziba mdomo John Masamaki, lakini pia alikuwa amefanikiwa kujaza hisia tofauti kichwani mwa Elvis kwamba muuaji alikuwa ni yule yule msichana. Oh maskini, ilikuwaje mpaka ameuawa na kwa nini muuaji amuue na yeye? Aliuliza vile RCO bila kujua kwamba maswali hayo bado alikuwa anatafuta majibu ya mbele zaidi kuliko hata yale ambayo alikuwa anatarajia kujibiwa. Ukweli afande, inaonyesha kwamba haya ni mauaji ya kudhamiria kabisa, na inaonekana kuna wengine wataendelea kufa zaidi na zaidi. Alizungumza pale Inspector Elvis akiwa anatoa jibu tofauti kabisa na lile ambalo RCO Kachinga alikuwa amelitarajia kwamba Elvis atasema kwamba bado hajajua ni kwa nini Dr. Masamaki alikuwa ameuawa pia. Hapo RCO Kachinga alishtuka kidogo, hasa mara baada ya kuambia kwamba kuna wengine wataendelea kufa zaidi. Umeweza labda kuwajua hao wengine ambao wanaweza kuuawa zaidi? Aliuliza pale RCO kusudi apate uhakika kama Inspector Elvis alikuwa ameshikudua ukweli ama ni katika mtazamo tu. Bado ni mapema sana afande kujua hilo, nadhani kesho tutazungumza zaidi, maana mitandao mara nyingi sio mizuri sana kwenye ishu kama hizi. Alizungumza pale Inspector Elvis na maongezi yakaisha pale pale. RCO Alois Kachinga alitulia sebuleni kwa dakika kadhaa huku akiwa anawaza namna ya kutoa ripoti kwa wakuu wake, yani staff officer pamoja na RPC. Wacha tu niwapige simu. Mimi si ndo leo pewa ripoti bwana. Alikuwa anawaza vile RCO Kachinga huku akiwa anachukua simu yake na kisha kupiga kwa staff officer ambaye huyu alimpatia ripoti kwa ufupi tu kwamba Sergeant Masamaki alikutwa ameuawa nyumbani kwake na mshukiwa wa mauaji hayo ni mwanamke ambaye anashukiwa kutekeleza mauaji ya Muhando pamoja na Sefu. Elvis anaendelea tu na uchunguzi na naamini atafanikiwa na muuaji atakamatwa hivi karibuni tu. Ndivyo ambavyo alikuwa amemaliza kuzungumza RCO Kachinga ambaye huyu alikuwa amepanga kesho yake kumpanga Inspector Elvis kusudi amfanyie kazi bila yeye kujua. Inspector Elvis aliingia nyumbani kwake mida ya saa 7 za usiku hivi. Alimkuta mgeni wake akiwa amelala fofofo. Hakushangaa sana kwa sababu alifikiria mihangaiko ya kipofu huyo kuzurura mchana kutwa. Kwa hivyo lazima atakuwa alichoka sana na kisha kulala. Lazima atakuwa amechoka sana. Alikuwa anawaza vile Inspector Elvis, lakini kumbe alikuwa tofauti kwa sababu kutoka gari lilikuwa linaunguruma nje ya nyumba ile. Tensi alikuwa macho na Elvis alipovua nguo zake pia na kuelekea bafuni kwa mara ya pili tena kuoga. Yeye alikuwa anamuona kabisa. Na hata alipotoka bafuni na kuvaa nguo zake kisha kujilaza kitandani pembezoni kabisa mwa kitanda kusudi kumwachia Tensia nafasi kubwa ya kulala bila kugusana. Tensia alikuwa anamuona pia na alizidi kugundua kwamba kumbe kijana huyu alikuwa ni mmoja kati ya vijana wastaarabu sana, kwa jinsi vile ambavyo alikuwa ametulia kitandani bila kupepesa macho upande wake. Kitu ambacho Tensia hakuwa amejua ni kwamba Elvis alikuwa katika tafakari nzito sana juu ya mauaji ambayo yalikuwa yanaendelea. Mpaka sasa hivi Kachinga ndo mtu pekee ambaye anaweza kueleza ukweli juu ya mauaji haya. Alikuwa anawaza pale Elvis. Ina maana kwamba RCO Kachinga hakujua kabisa kilichomkuta Masamaki wakati yeye ndio aliyempigia simu na akitaka wakutane, kama ambavyo alinipigia mimi pia kwamba tukutane. Na ni kwa nini alinipigia simu na mimi pia muda ule ule ambao alimpigia simu Masamaki? Na ni kwa nini alipiga simu kwa Twitter huku akijua kabisa kwamba kumbe alikuwa na kikao?
Na hicho kikao alikuwa anazungumza na wakuu gani? Maswali mengine ambayo majibu yake yalikuwa ni magumu alikuwa anazidi kujiuliza Inspector Elvis. Lakini nitaweza vipi kumhoji mkuu wangu wa kazi naye akanieleza ukweli? Hapo ndipo ugumu zaidi ulikuwepo kwa Elvis. Na imekuwaje tena muuaji akaamua kumuua na Masamaki? Na huko alikomuulia na kisha akamleta nyumbani kwake ni wapi? Mbona Sefu alimwacha pale pale tu hotelini? Alikuwa anazidi kujiuliza zaidi maswali Elvis. Sefu atakuwa anahusikaje sasa? Maana kina Masamaki pamoja na Muhando ni polisi waliosimamia kesi ya Neema. Na isitoshe kwamba kipindi hicho Sefu alikuwa ni kijana mdogo sana na inawezekana kabisa alikuwa shuleni anasoma. Sasa huyu atakuwa anahusika vipi? Kufikia hapo ni kama Elvis alikuwa amepata wazo ama kugundua kitu hivi. Kuna ulazima wa kufahamu Sefu ni nani na anahusikaje kwenye huu mkasa. Maana niliangalia vizuri jarida la kesi la Neema miaka hiyo na Sefu hakuandikwa popote pale. Kwa hivyo ni lazima nijue huyu Sefu ni nani na anahusika vipi kwenye kesi hii. Mpaka hapo Elvis alikuwa ameshapata pa kuanzia. Sasa hata usingizi ulimjia vizuri kabisa. Akajifunika shuka lake akiwa anapanga kesho mara baada ya kutoka ofisini kwa RCO aende kumtafuta mmoja kati ya marafiki wa karibu sana wa marehemu, japo hakuwa anawafahamu kabisa, lakini alikuwa anaamini kwamba ataenda kuwapata kule kule msibani. Taarifa za kifo cha Masamaki zilisambaa sana kwa kasi ya ajabu na kuzidi kuongeza hofu kwenye mioyo ya raia na wakazi wa mji wa Songea, hasa ukizingatia kwamba mmoja kati ya watu waliokuwa wameuawa alikuwa ni askari mwenye mafunzo ya kijeshi, na hiyo iliwafanya watu wazidi kuamini kwamba muuaji alikuwa na mafunzo makubwa sana kuliko hata askari wa jeshi la polisi. Na kilichowatisha raia zaidi ilikuwa ni kwamba kuna taarifa yoyote kutoka polisi ambayo ilikuwa inaeleza kwamba juhudi za kumnasa muuaji ambaye ndani ya siku moja alikuwa ameua watu watatu eti zilikuwa zinafanyika. Hakuna taarifa kama hiyo ambayo jeshi la polisi lilikuwa limeitoa. Tayari mke wa Masamaki alikuwa ameshapata taarifa ya kifo cha mumewe. Hakika kilikuwa ni kilio kikubwa sana chenye machungu mengi ndani yake. Vyombo vya habari pamoja na mitandao ya kijamii ilikuwa inaeleza matukio hayo kwa namna tofauti kabisa. Wanasiasa nao walikuwa wanapiga kelele za kumtaka muuaji akamatwe mara moja. Simu kutoka makao makuu ya jeshi la polisi Tanzania huko Dar es Salaam zilikuwa zinamiminika kwa RPC wa Ruvuma. Zilikuwa zinahitaji ripoti ya upelelezi wa vifo mfululizo ambavyo vilikuwa vimetokea ndani ya siku moja tu. Japo kazi hii alikuwa amekabidhiwa mpelelezi wanayemwamini sana Inspector Elvis. Lakini kweli ni kwamba alikuwa matumbo joto kutokana na makao makuu kuhitaji upelelezi ufanyike haraka. RCO mida hii alikuwa ofisini kwake anasubiri kwa hamu sana Inspector Elvis afike kusudi wazungumze mawili matatu, ikiwa ni pamoja na kusikia maoni na taarifa zaidi kutoka kwa mpelelezi huyu. Na pia na yeye pia alikuwa anahitaji kumpanga kijana huyo kusudi aweze kumtumia bila mpelelezi huyu kujijua mwenyewe. Wakati RCO akiwa anawaza hili na lile, mara katika simu yake alikuwa anaita kutazama mpigaji alikuwa ni nani. Aligundua kwamba alikuwa ni staff officer Othman Lilunguru. Kwanza kabisa RCO Kachinga akajikuta akiwa anatetemeka kwa uoga, maana hakujua kabisa staff officer alikuwa anahitaji kuzungumza kitu gani, lakini hakuwa na budi kuipokea simu ile. Halo afande, aliita vile RCO Kachinga mara baada ya kupokea simu ile. RCO, vipi, kuna lolote jipya mpaka sasa? Aliuliza vile RCO kwenye simu ile. Afande, mpaka sasa bado sijapata lolote, lakini niko ofisini na msubiri Inspector Elvis hapa, pengine atakuwa na ripoti zaidi, alijibu vile RCO, huko moyoni mwake alikuwa anafarijika kwa kugundua kwamba bado wakuu wake walikuwa wanategemea ripoti kutoka kwake. Sawa bwana RCO, ukimwona basi msitize ajitahidi sana kuharakisha uchunguzi, maana makao makuu anahitaji muuaji akamatwe haraka iwezekanavyo, alizungumza vile RCO, ambaye pia alisema kwamba yeye pamoja na RPC mida ya saa 4 hivi wangeelekea Matogoro msibani kwenda kuaga mwili wa marehemu ambao walikuwa wanasafirishwa saa 5 hivi kwenda Tanga ambako ndiko ni nyumbani kwa marehemu John Masamaki. Wakati ule pia Inspector Elvis ndiyo kwanza alikuwa amesimama katikati ya chumba chake kipana. Alikuwa uchi wa mnyama akiwa anajifuta maji mwilini mwake kwa kutumia taulo lake mara baada ya kutoka kuoga, na huku mgeni wake Tensia alikuwa amekaa tu kwenye kitanda na fimbo yake mkononi. Miwani alikuwa amevaa usoni. Alikuwa ameelekeza macho yake kwa kijana huyu ambaye kwa akili yake alikuwa anatambua kwamba msichana huyu alikuwa amepoteza uwezo wa kuona, na kumbe Tensia alikuwa anaona kila kitu ambacho Elvis alikuwa anafanya. Nimekuandalia kifungua kinywa mezani, nadhani ni bora nikupeleke kwanza mezani kabla sijaondoka, ili nikuelekeze vizuri pia kusudi muda wowote utakaokuwa unajisikia njaa basi uweze kula. Si utaweza eh?
Aliuliza vile Elvis ambaye mara baada ya kumaliza kujifuta maji alianza kujipaka mafuta na dudu yake ilikuwa inaonekana ikiwa inaning'inia tu. Nitaweza ndio. Mimi kunionyesha kitu mara moja tu wasiwezi kupotea tena, alijibu vile Tensia huku akiwa amekaza macho yake kwa Elvis ambaye alikuwa anajitahidi sana kujiandaa haraka haraka sababu alikuwa ameshachelewa sana kwenda kazini. Basi itakuwa vizuri sana, maana utanisaidia sana hata kwenye mambo madogo madogo kama vile kujiandalia chakula mezani na kadhalika, alizungumza vile Elvis ambaye sasa alikuwa anavaa nguo zake na kumalizia na viatu. Yaani mimi ukinionyesha jiko na mkaa na vitu vingine vya kupika basi naweza kupika vizuri tu, aliuliza vile Elvis kwa mshangao sana, kwake anageuka kule kwenye kioo kilichopo juu ya meza ndogo mle chumbani kwake. Alikuwa anajiweka vizuri nguo zake nadhifu za kiraia ambazo alikuwa amevaa asubuhi ile. Ndio, naweza kupika lakini mpaka nizoezoe kwanza, nijue kila kitu unaweka sehemu gani, alizungumza vile Tensia kwa sauti iliyokuwa imechangamka kidogo, kitu ambacho kwa Elvis hakikuwa kinamwingia akilini kabisa, eti kipofu aweze kupika chakula vizuri. Akachukulia kwamba labda pengine maongezi hayo ya Tensia kwamba alikuwa anaweza kupika hata kama ni kipofu ilikuwa ni namna tu ya yeye kutafuta huruma kwa Elvis kwamba aendelee kuishi pale nyumbani kwake, kitu ambacho kwake Elvis hakuwa na kipingamizi kabisa. Alikuwa amekubali tu Tensia kuendelea kuishi pale. Haya, tutaona basi mrembo wangu. Njoo basi hapa nikuonyeshe chakula pamoja na vinywaji, alizungumza vile Elvis huku akiwa anasogelea na kumshika mkono na kisha akamuongoza kuelekea sebuleni, huku Tensia akiwa anajifanya kama alikuwa anapapasa ukuta na vitu kila hatua ambayo alikuwa anapiga. Dakika 5 tu zilitosha kwa Elvis kumwonyesha Tensia meza kubwa ya chakula ambayo hii ilikuwa imezungukwa na viti 6. Kulikuwa na chakula juu yake pamoja na chupa ya chai, na pia alimwonyesha friji ambalo lilikuwepo kule kule jikoni. Na alipoona tayari alikuwa ameshatekeleza jukumu lake, akaingia chumbani na kuchukua bastola yake na notebook yake, na kisha akarudi tena pale sebuleni ambako alimwacha Tensia akiwa anahangaika kupapasa papasa kusudi amimine chai kwenye kikombe. Kuona vile Elvis akamsogelea na kumpokea chupa ya chai ile. Wacha nikusaidie tu kumimina mrembo wangu. Sasa basi, wakati Elvis akiwa anachukua ile chupa ya chai kwenye mikono ya Tensia, mikono yao iligusana. Kila mmoja alihisi joto fulani hivi kwenye mkono wa mwenzake, na pale kama kila mmoja alikuwa anasisimka na mwili wake hivi. Wakatulia vile vile kwa sekunde kadhaa. Elvis alimtazama Tensia usoni, na huku Tensia alikuwa anaonekana akiwa anatazama mbele tu, na kumbe naye alikuwa anamtazama Elvis kwa jicho la pembeni. Na kwa mara ya kwanza kabisa Tensia alikuwa anahisi kupatwa hisia za ajabu kabisa za kutamani kupewa dudu. Hapo ndipo haraka sana akatoa mkono wake kwa kijana huyo mwenye muonekano wa kuvutia. Oh, samahani mrembo wangu, alizungumza pale Elvis huku akiwa anamimina ile chai kwenye kikombe na kumwekea sukari kiasi. Alimpatia kijiko mkononi pamoja na kumsogezea kikombe kile mkononi. Ukiweza basi na mchana utakula chakula ambacho kitakuwa kimebaki, maana ni kingi sana, alafu jioni tutaenda kula sehemu wali maharage, sawa eh? Alizungumza vile Elvis na kumfanya Tensia ache tabasamu pana kwa kusikia wali maharage. Utanifanya ninenepe kaka polisi, alizungumza vile Tensia. Lazima unenepe. Ukonde umekosa nini mrembo? Alizungumza vile Elvis kabla hajaga na kuondoka zake, na huku Tensia alikuwa anamsindikiza kwa macho tu, na alipohakikisha kwamba alikuwa ameshatoweka katika macho yake, Tensia alitazama mkono wake wa kushoto na kutabasamu, na sio hata alikuwa anamaanisha nini kutazama mkono ule. Ndani ya uzio wa gereji kubwa ya GM Auto Garage, pilika pilika zilikuwa zinaendelea kama kawa. Mafundi walikuwa wanaonekana kuwa busy na kazi zao kama kawaida. Wakati sehemu ya maegesho ya eneo lile palionekana magari manne ambayo hayo kama ungeyaona tu lazima ungejua kwamba George pamoja na marafiki zake walikuwa katika eneo hilo. Kile kulikuwa na Mercedes Benz, BMW, American Jeep na Range Rover Discover, ambapo magari haya yalikuwa pamoja. Na ilikuwa na muda mrefu sana haikuwahi kutokea magari haya kuwepo sehemu moja kama hivi, japo yalikuwa yanamilikiwa na vijana matajiri na marafiki wa muda mrefu sana kutoka utotoni, ambao kwa sasa kila mmoja alikuwa na itikadi tofauti, japo zilikuwa zinaendana kwa baadhi ya mambo. Hasa walikuwa wanafanya biashara ambazo wote walikuwa wanajihusisha na biashara haramu ambazo mara kwa mara zilikuwa zinawalazimu kuua ama kujeruhi watu, kudhulumu watu na matendo mabaya na matumizi ya silaha. Hawa ni akina George ambao sasa walikuwa ndani ya jengo hili kubwa, ndani ya gereji ile kubwa, wakiwa wanajadiliana jambo hivi kwa siri. Safari hii hawakutaka kabisa kumshirikisha RC Kachinga, maana walikuwa naamini kwamba na wao pia walikuwa wanahitaji kujiwekea ulinzi binafsi. Yaani hapa tukizubatu wote tunakufa.
Lazima tujilinde sisi wenyewe vile vile, alizungumza pale George ambaye kutoka wakiwa vijana wadogo, huyu ndo kama alikuwa kiongozi wao hivi. Lakini pia mimi jamani, nashauri kwamba tusiache kuchukua bastora pamoja na visu, alizungumza vile Chiza, huku Ngaga naye akiwa anadakia. Na tena kisu kiwe kisu kweli Na bastora tuhakikishe kwamba zina risasi nyingi ndani yake. Ndivyo ambavyo Ngaga alikuwa amezungumza. Lakini licha hayo yote, tuwe makini sana katika matembezi yetu pamoja na watu ambao tunazungumza nao, alizungumza vile George na Justin akatoa msisitizo. Lakini jamani, licha ya yote, swala la kuwa na walinzi na muhimu sana unajua. Japokuwa na vijana wawili wenye silaha nadhani watatusaidia kutulinda. Maana tukisema kwamba tusubiri mpaka polisi wampate huyo muuaji, sisi wote tutakuwa tumeshakufa kabisa. Wazo hilo likaungwa mkono na kila mmoja pale. Lakini unapozungumzia silaha unamaanisha silaha gani? Si mnakumbuka kwamba Sefu amekutwa ameuawa wakati alikuwa na bastora na imekutwa imeharibiwa kabisa? Aliuliza vile Ngaga na wote wakatulia kutazama, na tu alikuwa anaonyesha kwamba swala hilo ambalo alikuwa amezungumza Ngaga lilikuwa limewaingia kweli kweli. Ni kweli jamani, lazima tuwe na silaha japo SMG moja kwa kila mtu, alizungumza vile Justin, huku wote wakiwa wanamtazama George. Nadhani kwa hilo tutakuwa hatuna namna. Lazima tumshirikishe RCO Kachinga kusudi atusaidie kupata silaha, alizungumza vile George, na wenzake waliunga mkono bila kuwaza ama kufikiria kwamba ni njia gani Kachinga atatumia kuzipata hizo silaha. Kikao kiliisha pale, wote walitawanyika na walikuwa wamepanga kukutana na Kachinga kule msibani wakati atakapowapatia ripoti ya mpango wake wa kumpanga Inspector Elvis. Je, ni kitu gani kitaendelea? Kila upande unajipanga kwa namna yake. Wakati wa vijana wanne waliobaki walikuwa wanajipanga kwa ajili ya kujilinda, RCO Kachinga naye alikuwa anajipanga kumtumia vizuri Inspector Elvis kumpata muuaji. Inspector Elvis naye alikuwa anamshuku bosi wake wa upelelezi RCO Kachinga. Mrembo Tensia naye anaendelea tu na mipango yake. Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 6 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mrembo Kipofu. Mimi naitwa Felix Mwenda.